Sawa.
Na ni kitu gani ambacho kinakupa wewe moyo kuendelea kufanya vizuri na kuwa kwenye top? Unajua kuwa top sio kazi rahisi, kukaa kila siku kuandaa kitu, kuja kuwasilisha, afu jamii ipokee, afu jamii yenyewe ni ya Watanzania, mtu kachoka huko kachanganyikiwa, anakuja anakutana na wewe bado anakufurahia. Ni kitu gani ambacho kinamfanya Baba Angela kuwa top na kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi?
Kikubwa ni watu wenyewe ambao unawapa kazi wanasema kitu gani. Kwa hiyo huwa naangalia pia kwa sasa hivi watu wanataka nini, kwa sasa hivi watu wanasema nini, wapo kwenye mudi gani, ndo nafanya kitu ambacho kitaendana na mudi zao. Ya, kwa hiyo ni wao tu ninavyoona wana appreciate, wanakubali ninachokifanya, wengine wananiombea mema kwa ajili ya hii kazi. Kwa hiyo naona ni kitu ambacho wanakipenda kiendelee kila siku. Yeah.
Idea ya kuigiza ukiwa unafanya character ya ulevi ilitokea wapi na ilisababishwa na kitu gani?
Okay. Idea ya kuigiza, nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nipo na mama mtoto nyumbani. Nikawa namletea utani, unajua mimi na mama mtoto tuna utani sana. Nikawa namletea utani kama nimekuja nimelewa vile. Kwa hiyo nikaona ni kitu ambacho yani yeye kinamfurahisha sana, anacheka. Kuna faza mmoja alikuwa jirani yetu, alikuwa ni mlevi. Sasa ndo nikawa namuigiziaga yule. Kwa hiyo kumuigizia nikaona anacheka sana. Sasa kuna siku nikajirekodi. Kujirekodi nikaja kuposti, nikaona ni kitu ambacho kimeondoka, afu mimi sikuangalia tena. Kwa hiyo ndo nikasema kumbe hapa kuna kitu hapa. Ya, kwa hiyo ndo nikaendelea mpaka sasa hivi.
Kuna dhana ya kusema kwamba watu wanaotumia vinywaji ambao ni walevi ni wakiwa wamelewa wanazungumzaga ukweli, na nimeweza kuona kwenye clip yako kwenye mtandao wako kijamii umemchukua abiria, umepewa abiria, umempeleka sehemu, lakini pia ukarudi kwa sababu amekwambia atakununulia tu kinywaji, ukasema kwamba kwa nini nisikwambie ukweli, ukaamua kumpeleka. Hii dhana ya mtu akiwa amelewa kwenye kuzungumza ukweli ina uhalisia wowote katika maisha ya kila siku ya binadamu ambao tunaishi nao?
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu ujue pombe ni kitu ambacho kinakufanya uwe na vibe na kila kitu. Kwa hiyo hata kama una siri na ya mtu, ukihisi hilo eneo ulilopo italeta vibe, ni unaongea.
Sababu tuzungumze ukweli ambao upo. Ulikuwa kama bodaboda dereva.
Yeah.
Umeshawahi kukutana na scenario za hizo za madereva kwamba ameambiwa bwana kuna kinywaji bwana, twenzetu tukapata 1 2 3, anasahau malipo, anaenda kupata kinywaji, alafu stories zingine zinaendelea za maisha ya kawaida.
Wengi sana bodaboda wanafanya hivyo.
Kwa hiyo wanajikopa sana.
Wale ambao wanapenda pombe. Bodaboda anayependa pombe bwana, ukimwambia tu leo na kiela hapo mtu pitie hapo au njoo ningoje hapa. Haangalii tena ile nauli yake wala ule muda, ila kwa kuwa tu mnanunua pombe mnakunywa wote, basi anaona siku yake imeenda vizuri sana. Yeah.
Mimi natamani kufahamu, unajua tukiwa tunawasilisha maigizo yanakuwa yani mara nyingi yanakuwa na ukweli. Vyote ambavyo unaviigiza wewe vinakuwa vina ukweli na vinaakisi mambo ambayo yanatokea kwenye jamii zetu.
Yeah.
Na ni kwa namna gani sasa unafaulu kuona kwamba hichi nilichokiigiza kimefika kwa jamii na jamii imepokea vizuri na mtu fulani kabadilika kutokana na kazi yangu ambayo nimeifanya?
Okay. Maigizo tunaofanya sisi ni tuseme tume base kwenye comedy.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama itakuwa ni maisha ambayo tunaishi, lakini kikubwa pale mtu anaangalia comedy acheke. Hata kama hatofuatilia ile tukio, lakini kikubwa anachoamini kwamba nikimwangalia Baba Angela nitacheka. Kwa hiyo kikubwa sisi tunatengeneza happy kwa watu, ya kuforget majukumu na kila kitu, madeni, watu wana mikopo yao nini. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kitu ambacho kitawa change kidogo, walizike na maisha haya tunayoishi.
Lakini ushakutana na mtu akwambia, ah, hichi ulichokiigiza hichi kama ni mimi, yani kama umenigusa. Unajua kuna time mimi naweza nikaa natizama movie, natizama filamu. Naona ah, mbona kama kaniigiza, yani mimi mbona huyu? Yaani ushakutana na mtu anakuambia baba yeye mimi huyu kabisa.
Huyu ni mimi, yani unajiona kwamba huyu ni mimi, mtu anakuambia huyu bwana ni mimi huyu.
Mara nyingi sana inatokea.
Ushakutana na mtu anakuambia Angela, unachokifanya unajua ni mimi au ni mume wangu au ni rafiki yangu, kaka yangu.
Ya, mara nyingi sana tunakutana na comment hizo. Kwamba mpaka kuna mwingine anakuja DM, bro, kuna siku ilishawahi kunitokea hivi, oi shoot kwa comedy. Wengi sana wanakuja hivi kwa sababu wanahisi tuna shoot kitu ambacho mtu kinamkuta kabisa. Mpaka na comment kabisa, huu ni mimi kabisa. Yeah.
Na ukiona kitu kama hicho inakupa picha gani wewe sasa?
Okay. Kwangu mimi kama inanipa ubunifu tu, kumbe na ni mchunguzaji mzuri kwamba najaribu kuangalia pia na maisha ya kila mtu. Kwa hiyo kila mtu kuna kitu kinamkuta ambacho yeye kwake kilikuwa kibaya au kizuri, lakini mimi nakileta kwa njia ya comedy. Yeah. Kwa hiyo kinamfurahisha pia.
Ingekuwaje kama Marioo angesema kwamba huyo msinifananishe naye, angekukataa?
Yeah.
Kwako ingekutengenezea taswira gani?
I don't care bro, kwa sababu mimi ni mimi, ni yeye. Kwa hiyo hakuna kitu angeniingizia wala hakuna kitu angenipunguzia.
Ya, ila ningekuwa ni mtu ambaye labda ningesema ni bosi wangu, angesema huyo kazini kwangu simtaki, ingenicost.
Kwa maana hiyo kwamba kukubaliana kwa Marioo kwamba huyu anawezekana kwamba anafanana na Marioo ama Baba Angela anafananishwa na Marioo, kuna kitu pia imekuongezea pia kwa maana kwa kukubali kwake na wewe kusema kwamba okay, sisi tunafanana.
Imeniongezea, japokuwa mimi nikikaa na Marioo hatujai kuongelea kufanana hata siku moja. Yaani hata itokee vipi siku nzima nimeshinda na Marioo, hatuongelei kufanana. Ni tunaongelea tu harakati kwamba bwana tutafanya hichi, kuna jambo letu tufanye hivi hivi, kuna jambo lipo hivi, nitakushare hivi. Yaani hatuongelei kufanana kabisa. Lakini nikitoka pale mimi nikiposti ndo comment zenyewe ndo zinajieleza, ila sisi hatuongei kuhusu kufanana hata siku moja.
Kwa tafsiri kwa clip ambayo nimeiona, Olua ilitokea pale ambapo ulikuwa unaomba shilingi 2000 akakwambia kwamba hivyo vitu vimekatazwa, au kuna story nyingine ambayo ilimsababisha tu Marioo akatengeneza Olua?
Okay, Olua ilikuwepo.
Ilikuwepo.
Lakini target yake kubwa alisema hii nyimbo inakutaka, ni inanitaka mimi. Kwa hiyo kivyovyote vile akanitafuta, bwana njoo tuna jambo letu hili hapa na hili, kwa sababu ya usumbufu ambao umetokea hapa, tupoe kidogo, lakini ukishapoa tunaliachia.
Tunaliachia.
Na akasema kabisa nikiliachia mzee wangu lishikilie, kwa sababu hili jambo nimejaribu kuangalia naona linakutaka wewe.
Hakuna ambaye angeweza kabisa.
Hakuna, na jambo nimelipeleka kama kawaida, nimelipambania jambo lina kichaa.
Photographer, kitu ambacho mimi pia kilinishitua kwa mara ya kwanza, sababu Baba Angela alianza kumfuatilia kwenye eneo ambalo sasa hivi tupo nalo tunamuona, lakini huwezi amini nikikwambia Baba Angela aimbe hapa anaimba. Sasa mimi najiuliza inakuwaje, na mara ya kwanza napata hii exclusive. Inawezekana kuna wengine wanafahamu pia kama anaimba, lakini inawezekana pia tukaambiwa kabisa exclusive kwamba Baba Angela alianza kuimba kabla ya kuigiza au kuigiza kabla ya kuimba, kwa sababu anaimba na ana ngoma zake. Mimi nimezisikia kwa Duli Kibodi pale, producer ambaye anafanya muziki wa singeli mara nyingi mara zote. Sasa nikashangaa siku napiga simu Baba Angela, niko kwa Duli Kibodi, anasema nataka mdundo. Mimi nikajiuliza mbona anatuvuruga? Hebu tuweke wazi kwamba ulianza muziki kabla ya kuigiza au kuigiza kabla ya muziki?
Nimehangaika sana na muziki bro. Kwa hiyo mtu nikiona anafanya muziki namuonea huruma sana, kwa sababu ni sehemu ambayo nimehaswa sana. Nimepambania sana ni. Yaani mpaka kuna kipindi nilikuwa sina hela, lakini nikipata idea ya nyimbo na hela ya kula naipeleka tu kwenye muziki ya.
Naipeleka.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo imenisumbua sana.
Je, una imani na muziki ama sasa hivi imani kubwa ipo kwenye filamu zaidi?
Imani na muziki sina bro.
Ushakata tamaa?
Yaani sijui itatokea bro, yani nije nijichanganye tena, kwa sababu nikiangalia zile haso naona kabisa da kule bana nilikuwa najisumbua tu kabisa.
Ulikuwa unajisumbua. Baada ya kujipata huku na huku ndo dole.
Huku kwa sababu naona ninachokifanya, kwa sababu kule nimefanya sana sijaona nini nafanya. Yeah.
Okay. Kuna photographer una
Mimi natamani kufahamu, unajua kwenye maisha ya kila siku ya mtu ukishakuwa maarufu kuna namna unabadilika.
Yeah.
Maisha yako ya umaarufu yamekubadilisha wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na yanakuletea usumbufu wowote? Unajua kuna time unakutana na mtu anakuambia, natamani nisingekuwa maarufu kwa sababu kuna namna hata nikipanda daladala watu wananishangaa. Sio nikifanya hivyo tu wanatamani, yani wanaamini kwamba ukishakuwa maarufu wewe tayari uko na pesa, uko na kila kitu. Kwa maisha ya umaarufu yamekubadilishaje wewe Baba Angela, lakini yanakufanya uendelee kuyaona ni mazuri au ni mabaya?
Okay. Da, swali zuri sana ise. Maisha ya umaarufu bwana, naweza nikasema sio maisha mazuri cha kwanza. Kwa sababu mashabiki au watu wanaotufuatilia ni wanaamini muda wote upo sahihi. Endapo utafanya kitu chochote cha kibinadamu ambacho ni normal tu, kidogo tu cha kawaida kinatokea kwenye maisha, basi ile jambo linakuwa kubwa afu linakushusha sana. Yeah. Kwa mfano, unaweza ukawa labda umepanda bajaji, si ndio?
Yeah.
Shabiki akakuona, atakuona una hela, una maisha. Si ndio? Ni normal, lakini ndio maisha yetu tunaishi.
Yeah, sure.
Umepanda bodaboda, atakuona una maisha. Kwa sababu hata mimi nishai kupanda bodaboda nikaenda Kariakoo. Ile tunapita hivi, unajua tunavyopita watu wanaoneni. Sasa mimi muda huo nataka kidogo nijiprotect kwa sababu ukikaa hivi kila mtu anajiaminisha, bora kuone akufananisha afu aache.
Anakuona.
Akufananisha ache.
Yeah. Sasa kila mtu unayepishana naye, wewe unapanda gari, wewe unapanda gari, wewe unapanda, ushaona eh? Kwa hiyo sasa ile yani inakukati, kuna muda unaona mbona ni kawaida, ndio maisha ambayo tumetokea pia. Kwa hiyo watu wanataka uwe sahihi sana, ndio kitu ambacho wasanii wengi kinawakosti. Na pia wanatumia gharama kubwa ili tu ku maintain ule ustar. Yeah.
Mimi nataka uniambie ni filamu ipi Kwako ambayo ni pendwa sana ukitazama, ambayo sio ya Baba Angela. Unasema kwamba hii ni filamu moja kali sana, na ni kwa nini? Je, kuna karakta yoyote ambaye anakuvutia humo ndani ya hiyo filamu au ni maudhui kwa ujumla ya filamu?
Yeah. Okay, mimi namfuatilia sana Clamvevo kwenye Big Boss. Yeah. Na pia namfuatilia nani Steve Mosi kwenye Memkwa.
Steve Moss mwenye Memkwa.
Yeah, hata mimi nipo pia mle. Japokuwa nilipita tu mara moja nilikuwa busy sana, kwa hiyo sikuonekana tena.
Na Memkwa amebeba watu wengi sana maarufu, yani ukiangalia kuna Msomali, kuna yani watu wengi wengi ambao wameonekana. Na mimi nikiangaliaga kuna muda nasema hii tasnia ya filamu hii ipewe jicho lingine, sio la tatu, yani kuna jicho jingine la nne liongezeke pale ili Watanzania waweze kuona kwamba ni namna gani wasanii wao wanatengeneza kazi nzuri sana.
Kuipa ukubwa. Yeah, ni kweli amejaribu kufanya kitu cha tofauti sana. Unajua kuvuta wasanii kama vile sio kitu kidogo pia. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuambia yuko busy, lakini kwa Steve anaweza akakungoja akakupa episode inayofuata. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameamua kwamba nitamvuta kila mtu ambaye namuona huyu ana watu. Yeah.